Simba katiba isipobadilika, nakwambia ni Simba, hata tufanye nini hatuwezi kusonga mbele, kwa sababu Simba tumewakusanya wazao wengi kwenye klabu ya Simba, na katika eneo lolote lile wazao wakiwa wengi hakuna maendeleo. Hata huku mitaani kwetu, mtaa wote uliofunikwa na wazawa, huo mtawi utakuwa na ushirikina, utakuwa na usengenyaji, utakuwa na uzawa tu, hakuna maendeleo. Na ndio maana hiyo engo ndugu zetu kumradhi Young Africa waliliona hilo, wakasema hapana, tuna kila sababu ya kubadilisha hii katiba. Hii katiba itaenda kutuangamiza. Wenzetu wamewini, sisi tunachelewa nini? Ili tuweze kufanikiwa lazima maamuzi, kama mwenyekiti anavyosema, lazima maamuzi yawe na mtu mmoja. Simba tunashindwa kufanya usajili kwa kuchukua wachezaji ambao wenye quality kubwa kwa sababu hakuna mtu mwenye maamuzi mmoja. Simba kuna uongozi wa upigaji mwingi. Ukienda kwa huyu anapiga vyake, kwa huyu anapiga vyake, mpaka anamfikia tajiri Mo. Mo ashapigwa sana. Na ndio maana Mo kila siku anashtuka anambia ninawadai hela zangu nyingi sana. Lakini cha kuumiza zaidi ni bado kuna mtu pale Simba wanamng'ang'ania viongozi wa Simba. Sijajua yule kiongozi amewaloga kiasi gani, sijui uchana utumie yule kiongozi. Mimi naamini sio roho ya Mungu. Kuna mtu yuko pale anaitwa Selemani Matola. Yeye miaka yote toka mimi sina ndevu katika maisha yangu ya dunia, namsikia Matola yeye ni kocha msaidizi. Wachezaji wame, yani kumlazi, makocha wamepita Simba pale takribani makocha 19, yeye akiwa kocha msaidizi. Sasa hivi klabu ipi duniani tushakuona tunakuwa na kocha msaidizi mzawa? Huyu mzawa anatusaidia nini? Matola kama yeye ni mzawa, Matola kama fitina anaziweza, kwa nini kila siku siri zinavuja za Simba zinaenda Yanga? Si tunamweka mzawa kwa ajili ya kulindia siri? Tumeweka mzawa kwa ajili ya chochote anasikiwa? Hatujaona hata siku moja tukiona siri za Yanga Simba tukisisema. Lakini Matola yule bado anakubali kufungwa mara 6 mfululizo na Yanga Afrika. Yeye mzao uzake ni upi? Simba tunaharibikiwa na watu wengi. Simba kuna genge kubwa lipo kwa ajili ya kuisambaratisha Simba, na mimi nikiwa mtetezi wa Watanzania, mtetezi wa Simba Sports Club, mashabiki wote wa Simba, mimi nipo kwa ajili yenu. Ninasema sitaweza kukaa kimya nikiona uongozi mbaya, uongozi wa hovyo unaenda klabu ya Simba alafu nikanyamazia. Viongozi wangu wamezungumza hapa, yote waliozungumza juu ya mkutano, mimi yote nilishapewa taarifa. Na hata mimi pia simu nilipigiwa, ila mimi nilikataa kwenda. Mungu utanipa maono kwa sababu mimi naitwa malaika. Kwa hiyo haya yote yanaendelea. Tayari watu wameshajitengenezea njia kwamba wakiondoka haraka hivi kuna vitu vyao bado hawajavimaliza. Kuna swala la kujiuliza, swali moja tu. Mangungu anang'ang'ania klabu ya Simba. Anang'ang'ania kwenye klabu ya Simba. Baadaye anasema Simba yeye hana maslahi nayo. Haya chochote kuingiza. Je, kwa nini anang'ang'ania?